Familia na marafiki wa Victor Otieno aliyekuwa na umri wa miaka 25 wanataka haki itendeke kufuatia kifo chake wakati wa maandamano yaliyoongozwa na vijana wa Gen Z huko Ruiru tarehe 25 mwezi Juni mwaka huu. Otieno ambaye ni mwanafunzi wa mwaka wa mwisho katika taasisi ya kiufundi ya Thika anadaiwa kupata majeraha mabaya ya kichwa pale polisi walipokuwa wakiwatawanya umati na waandamanaji ama umati wa waandamanaji. Katika kaunti ya Kirinyaga, mwanafunzi mwingine wa umri wa miaka 22 anasimulia jinsi alivyoponea risasi sita wakati wa maandamano ya Juni 25. Teressa Mutai ana taarifa hiyo kwa kina.
Tukumba tunakuachia.
Babaye Victor Patrick Wesonga na uchungu tele akisimulia habari za kifo cha mwanawe Victor Otieno ambaye alikuwa mwanafunzi wa mwaka wa mwisho katika taasisi ya kiufundi huko Thika aliuawa kwa kupigwa risasi wakati wa maandamano ya Juni 25. Familia yake inataka haki itendeke kwa mwana wao. Familia hiyo pia inatoa wito kwa serikali na wahisani kusaidia kuchangia shilingi 600,000 zinazohitajika ili kumpa mwana wao mazishi ya heshima Julai 26 katika kaunti ya Bungoma.
Nikapata amepigwa risasi, alipiga kwa uso karibu na macho, ikatokea upande ya masikio. Nilikuwa na huzuni mingi sana. Sasa hata kusimama ilinishinda.
Mike Duncan Kamau aliye na umri wa miaka 22 na ambaye ni mwanafunzi wa mwaka wa pili wa masuala ya sheria katika chuo kikuu cha Mount Kenya, simulizi yake ni tofauti. Mike aliponea kifo kwa tundu la sindano ambapo anadai aliponea risasi sita wakati wa maandamano ya Juni 25 jijini Nairobi. Akiongea nyumbani kwao mjini Ngurubani, kaunti ya Kirinyaga, baada ya kuondoka katika hospitali kuu ya Kenyatta, Mike anasimulia aliyomsibu siku hiyo.
Kuna moja ilinipata hapo hivi kwa lungs. I actually thought ni jiwe, but nikisonga sasa hivyo mbele bado nikikimbia sa pole pole ndo niliishiwa na hewa. Then there was a friend of mine anaitwa Bill akakuja akanichukua tukaenda in another building, ndo saa nikawekwa chini, walikuwa wananipepeta and all that. Wakaona it's getting worse, ndo waka call the medics.
Mwakilishi wadi wa Tebere Peter Karinga anasema ukatili wa polisi dhidi ya vijana wanaoshinikiza mustakabali bora wa taifa sharti ukomeshwe.
Sisi ni kuomba serikali, wakati vijana wanaandamana, wapewe nafasi wajieleze bila kuulizwa swali, bila kupigwa risasi, bila kupigwa.